Yaya Toure.
Kuna Yaya Toure.
Msinielewe. Yaya Toure ameonyesha kwenye mazoezi. Yaya Toure anakuja anaonyesha kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, kaonyesha kule Rwanda, ameonyesha leo kwenye mechi nyingine ya kimataifa.
Yaya Toure ndo nani Godi?
Azizi Yahya Andambwile Toure. Kama mtaki basi eleweni hivyo. Kwanza anapokonya, anapiga pasi fupi fupi, anapiga pasi ndefu ndefu, ana drive bila kunyang'anywa na anakanyaga makombora. Azizi Yahya Andambwile Toure. Yaya Toure kutoka Mbeya hapo.
Huyo mgoli wake.
Mtu hatari. Ukiangalia mgoli wa leo kama unauwekea mkombora wa moto na ndugu zangu nawaelewa makameramani wa Young Africans, ili msiliache lile kombola, lazima litoke na moto kwenye zile editing zetu. Weka moto namna ambavyo mshuti umepigwa kwenye kilomita chache. Maka ukihesabu zile kilomita za bwana mwalimu marehemu mwalimu Kashasha, Mungu akurehemu ulipo. Najua kama ungekuwepo ili goli la Andambwile, umbali uliokuwepo, distance aliyotumia Andambwile kupiga lile shuti na mpira ulivyosafiri, umesafiri kwa haraka katika muda ambao haukutegemewa. Yani ni kama umeituma kitu kwenda mwezini, halafu spidi ambayo imeondoka na muda ambao umefika. E bana, ni hatari. Huyu Yaya Toure atakuja kuua watu. Sasa iangalieni Yanga. Lassine Kouma amemwona kaingia kwenye timu? Bado eh? Bado eh? Bado eh? Mtakuja kutuelewa baadaye wakati timu inachukua Champions League. Sasa hizi ndio tumeanza safari ya kwenda kubeba Champions.
Godi Majani.
Mifumo inatengenezwa.
Wewe Godi Majani, ngoja nikutingishe maana tumetoka Bati TG hapa.
Oh, nisikilize.
Godi Majani.
Na nisikilizeni ndugu waandishi wa habari na ndugu wasikilizaji. Safari ya kulibeba kombe ya la ligi ya mabingwa barani Afrika ndio imeanza. Ndio imeanza. Mlikuwa mnaona sini nyingi sana. Hii ndiyo movie kamili.
Kwa hiyo hapo mmeanza kukata utepe.
Kuna mifumo ya kucheza kwa ajili ya kuwaenjoisha mashabiki na kuna mifumo ya kuchukua mataji ya Champions League barani Afrika. Mifumo ya kuchukua Champions League barani Afrika ndio hii hapa, hiyo mmeiona hii.
Piga ugenini.
Kuna unapiga ugenini tatu, ukirudi nyumbani unampiga mtu sita, unatulia.
Na mfumo huu mlianza kuutest kwenye dabi kwa sababu wale ni finalist wa
Tena kwenye dabi tuliutesti kwa muda mchache tu kama